Kama wizara tukae tujipange upya, tuone namna gani chuo hiki tuna kiendeleza kutokana na hayo yote, maelekezo ya kiongozi wetu wa nchi, maoni, mapendekezo, ushauri wa kamati, lakini pia mahitaji mapya yanayotokana na mazingira mapya ya siasa za kimataifa na diplomasia duniani. Sasa baadaye tukabaini kwamba nchi yetu ina hazina ya wanadiplomasia, wana taaluma mahiri kabisa, wanaweza kutusaidia kazi hii, wakaifanya kwa utulivu na kwa weledi zaidi. Ndipo uamuzi ukafikiwa wa kuunda kamati hii. Na kama ambavyo mmesikia, kamati hii inaongozwa na Balozi Kagasheki, wote mnamfahamu. Alikuwa ni amefanya kazi katika taasisi kubwa za kimataifa huko Geneva, anaheshimika kimataifa, lakini pia alikuwa mwanasiasa hapa, mbunge na waziri. Kwa hiyo ni mwanadiplomasia, lakini pia ni mwanasiasa. Tumewapa kazi gani? Tumewapa kazi zifuatazo. Kwanza, tunaomba watusaidie kupendekeza muundo au mfumo au utaratibu au halali wa kisheria wa kituo chetu. Kituo hiki kilianzishwa kwa mkataba wa serikali mbili, serikali ya Tanzania na serikali ya Msumbiji, na kikapewa hadhi ya kidiplomasia. Lakini tunataka wenzetu hawa watusaidie kuona mkao wake wa kisheria kama ni sahihi. Je, kinahitaji kuundiwa sheria mpya kama baadhi ya vyuo vinginevyo hapa? Je, kinahitaji kuwa chini ya sheria nyingine kama baadhi ya vyuo hapa? Kwa hiyo wataangalia, watafanya utafiti na watatoa ushauri na mapendekezo ya namna bora ya chuo hiki. Kwa mfano, kuna vyuo vingine hapa vya kitaaluma vilivyopo chini ya wizara mbalimbali, kwa mfano IFM iko chini ya Wizara ya Fedha, CBE chini ya Wizara ya Biashara, vina sheria yake, vina utaratibu wake. Kuna chuo cha Benki Kuu na chenyewe kina setup yake. Kwa hiyo kuna options nyingi. Kuna wengine huko nyuma walishasema hicho chuo kiwekeni kiwe chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kuna wengine wakisema hapana hapana. Kwa hiyo wanaruhusiwa kutazama namna zote ili watoe ushauri ambao utakipa kituo hiki nguvu ya kisheria na mkao wa kisheria ili kiweze kufanya kazi tukiwa na uhakika wa legitimacy yake ya kisheria. Kwa hilo la kwanza. La pili ni kupendekeza aina ya mafunzo na mitaala inayoendana na mazingira na mahitaji ya sasa. Dunia inabadilika kwa kasi sana, na kituo kama hiki inabidi kiwe na kozi au mitaala au kitoe mafunzo yanayoendana na ulimwengu wa sasa. So maamuzi kuhusu aina ya mafunzo yanayotolewa na pia kuangalia mawanda mapana zaidi kwamba kituo hiki kinamhudumia nani. Kwenye nchi mbalimbali, kwenye vituo kama hivi vina clients wengi. Kwenye nchi nyingine ni serikali tu, kwamba kituo hiki ni kwa ajili ya kujenga uwezo wa serikali wa kufanya diplomasia. Kwenye nchi nyingine kina serve wider society, hata sekta binafsi. Kwa hiyo tunaomba watusaidie kuangalia aina ya mafunzo na mitaala na huduma nzima kwa jamii pana au kwa serikali peke yake. Kwa hilo ni kazi nyingine ambayo tumewapa. Lakini pia tumewapa kazi ya kuona namna kituo hiki kinavyoweza kujengewa uwezo na kuwa think tank. Wanasema kituo bora cha rejea ya fikra, ndio tafsiri ya think tank. Ni sawa si sawa, lakini tunataka watusaidie hilo. Lakini pia sehemu ya pili yake Watusaidie kutazama masuala ya ushirikiano wa kituo hiki na taasisi mbalimbali za aina hii duniani. Kila tunaposafiri kwenda sehemu mbalimbali huko duniani, katika baadhi ya mambo ambayo tunafanya au tunaombwa kufanya ni kuingia makubaliano ya ushirikiano kati ya kituo hiki na vituo vya aina hii duniani. Kwa hiyo Balozi Mombo hapo atakuwa shahidi kwamba kuna MOU kadhaa ambazo zimesainiwa za ushirikiano, na majuzi tu kwa mfano India, kuna MOU kati ya kituo hiki na kituo kama hiki India. Je, mashirikiano hayo yana tija gani? Yana manufaa gani? Yatekelezwe vipi ili yawe na tija?
Na naamini kabisa kwamba hapa kamati ambayo umeiteua ni kamati ambayo kwa diversity yake, lakini ile collective knowledge ambayo wamekuwa nayo, collective experience ambayo wamekuwa nayo wajumbe hawa, na uhakika kabisa kabisa tutaweza kutengeneza kitu ambacho kitaweza ku meet your expectations or maybe your satisfaction. Sasa ni comment kidogo tu, Mheshimiwa Waziri, kwa ruhusa yako. Ni kweli katika hii miaka mitatu yako mengi ambayo tumeyaona, lakini pia ni kweli kuna watu wengine wanaona lakini hawaoni. Of course wanasikia lakini hawasikii. Ukweli ni kwamba tulikuwa tupo katika kipindi ambacho Tanzania ilikuwa imetoka katika ile relevance yake, kwa maana ya kusema kwamba tulikuwa tumejidisengage katika international diplomacy,